Marehemu alivamiwa na watu wasiojulikana nyumbani kwake na kuondoka naye hadi msitu wa Sindeni na kumchoma moto yeye pamoja na mtoto wake na dada wa kazi hadi kupelekea umauti wao wote watatu. Marehemu Jonais Edward Shayo alizaliwa tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 1978 katika kijiji cha Mwika, Kondiki, Maringa, Kilimanjaro, akiwa ni mtoto wa kwanza katika familia ya mzee Edward Shayo. Ubatizo. Marehemu alibatizwa tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 1979 Kipaimara. Marehemu alipata kipaimara katika kanisa la KKKT usharika wa Kondiki Maringa tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 1992. Elimu. Marehemu alibahatika kusoma shule ya msingi Maringa Juu mwaka 1986 hadi mwaka 1992 alipohitimu elimu ya msingi na kufanikiwa kuendelea na masomo ya elimu ya sekondari ambapo alisoma kuanzia mwaka 1993 hadi mwaka 1996. Alihitimu elimu yake ya sekondari katika shule ya sekondari ya Shira Girls iliyopo Marangu, Moshi. Pia marehemu alibahatika kuendelea na masomo ya kidato cha 5 na 6 kuanzia mwaka 1997 hadi mwaka 1998 Kilakala, Morogoro. Maisha ya kazi. Marehemu alifanya kazi Benki ya Posta Dar es Salaam mwaka 2005 hadi 2006. Pia marehemu alifanya kazi Bariadi mwaka 2007 hadi 2018. Baada ya hapo mwaka 2018 marehemu alihamia mkoa wa Tanga na kufanya kazi halmashauri ya wilaya Korogwe, ambapo alifanya kazi hapo hadi umauti unamkuta. Familia. Marehemu alifunga ndoa na Bwana Lameck Shayo tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2005 na kubahatika kupata watoto watatu, wote wakiwa wa kiume, na kati ya watoto watatu mmoja ni Dedani Shayo ambaye ndiye aliyefariki na mama yake. Hivyo marehemu ameacha mume na watoto wawili. Shukrani. Familia ya Lameck Shayo inatoa shukrani za pekee kwa kituo cha polisi Korogwe kwa ushirikiano wao na madaktari wa hospitali ya Handeni na Korogwe kwa kuwapokea marehemu na kuwahifadhi hadi ndugu walipojitokeza. Pia nawashukuru sana majirani, watumishi na wote mliotukimbilia leo hii hapa. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.